Naam, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ya Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kupata pesa ama jinsi ya kukopa bila dhamana, bila kuwa na wadhamini, bila kuweka kitu chako hatarini ama bila kuwa na vitambulisho vingi sana. So, ili kupata mkopo huu ama ili kukopa kiasi hichi cha pesa chochote kile ambacho wewe utakihitaji, ni lazima kwanza kwenye simu yako uwe unatumia Mixx by Yas, zamani Tigo, ama naweza nikaita Tigo Pesa. Kama unayo hiyo line, basi wewe ni moja kati ya watu ambao unaweza kupata mkopo wa haraka sana kwa kupitia njia hii ambayo unakwenda kukuelekeza hapa. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kwamba kama wewe ni mgeni, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video kila ninapoweka hapa zikufikie moja kwa moja. Twende tukajifunze.
Okay, karibu tena katika kioo changu cha simu kwa mara nyingine kabisa. Leo tumekuja kujifunza jinsi ya kupata mkopo kiurahisi kabisa, bila kuwa na wadhamini, bila kuhitaji dhamana, bila kupitia prosesi nyingi sana, bali ni kupitia simu yako tu. Kitu cha muhimu zaidi, inabidi uwe na line ya Tigo ama uwe unatumia mtandao wa Tigo. Ukishakuwa unatumia sasa mtandao wa Tigo, utaingia Play Store. Sasa baada ya kufika Play Store, utakwenda kwenye neno ambalo umeandika search. Ukibonyeza hapo kuna search, juu hapo andika Mixx by Yas app. Mix. Hii ni Tigo zamani, lakini sasa ni Mixx by Yas. Mixx by Yas app. Ukishaandika Mixx by Yas app, basi search. Baada ya kusearch sasa, itakuja application ambayo ni hii hapo unaiona hapa, inaitwa Mixx Tanzania. Hii kama unaiona hapa juu, utaifungua ama utaidownload. Kwangu anaandika update, yani maana yake ni boreshe, lakini kwako ataandika insta, utainsta. Sasa ukisha insta itakuandikia neno open, then utaiopen. Lakini pia utaikuta menu kuu baada ya kuwa installing imekamilika. Mfano kama mimi application yangu nimeikuta menu kuu hii hapa. Kwa sasa ninachofanya mimi nitaibonyeza tap. Baada ya kuibonyeza Mixx by Yas ndio hii hapo ambayo inakwenda kufunguka hapo. Kumbuka sasa kwamba tumekuja hapa kujifunza jinsi ya kupata mkopo wa chapchapu, mkopo wa uhakika, mkopo wa bila dhamana, mkopo wa bila mambo mengi sana, vitambulisho na vitu vingine kadha wa kadha kama hivyo, kiurahisi kabisa kupitia Mixx by Yas. Sasa hapa katika Mixx by Yas juu hapa kuna sehemu ambayo imeandika English. Ukiclick hapo ama ukibonyeza hapo utapata chini wanakuambia kwamba unachagua lugha ya Kiswahili ama ya Kiingereza. Wewe tu utachagua lugha ambayo unaiweza. Mfano kama mimi nachagua lugha ya Kiswahili hapa ili tuelewane. Baada ya kuchagua lugha ya Kiswahili, wameandika kabisa kwamba habari yako, uko tayari kumix. Sasa mimi bila kupoteza wakati nitabonyeza ile neno ambalo limeandikwa continue. Nikishabonyeza continue, kitu kinachofuata wanasema kwamba hivi, ingiza namba ya simu. Hapa utaingiza namba ya simu ya Mixx by Yas. Kama una line nyingine haitofanya kazi hapa. Kwa hiyo utaingiza namba ya simu Mixx by Yas ile. Baada sasa ya kuingiza namba yako ya simu kikamilifu, uta next ama utaendelea. Sasa baada ya kuweka namba yako watakwambia karibu Mixx kwa huduma bora za kifedha Tanzania. Ingiza namba ya siri. Hapo utaweka namba yako ya siri ya Yas Mixx, namba ya siri, sio kodi, namba ya siri. Tap, umeona nimeweka namba yangu ya siri ile ambayo nikienda kwa wakala natoa pesa. Yes, ama nikitaka kumtumia mtu pesa lazima niweke hiyo namba ya siri. Baada ya hapo sasa utakuwa tayari upo katika mchakato mzima wa kupata pesa sasa kupitia simu yako ya mkononi, lakini pia mkopo wa chapchap. Sasa ukishafika hapa utasoma Sogeza haya maandishi hivi tap. Ukishasogeza kuna sehemu sasa utakwenda kubonyeza, wameandika kwamba alika na uzawadiwe. Umeona hapo, alika na uzawadiwe. Hapo kuna haka kadude ka hivi, utakatafuta haka kadude kama vile wameshikana mikono, mafriend ama marafiki ama mandugu, utakatafuta hapo alika na uzawadiwe. Ukishafika hapo ama ukishakaona kabonyeze. Ukishakabonyeza sasa utaenda hapo kwenye sehemu moja ambayo ameandika komboa. Umeona hapa komboa, utapabonyeza pia tap. Ukishabonyeza hapo komboa, hapa kwenye hili eneo, kwenye hili duara ama hichi kidimba, utatakiwa uweke kodi hizi hapa ambazo nakutajia. Sawa? Hapa kwenye hili eneo ama kwenye hichi kidimba utatakiwa upabonyeze, afu keyboard itatokea na utaandika maneno haya kwa herufi kubwa. Kwanza kabisa utaandika 7 kwa herufi kubwa hizo, alafu utaandika M U. Ukishaandika M U utaandika S, alafu utaandika O, alafu utaandika S Y S. Umeona? Ukishamaliza hapo utatoa hiyo keyboard kama mimi nilivyotoa hapa. Alafu baada ya kuandika hivyo vizuri kabisa utalidimu hapa kuna neno ambalo umeandika redeem tap. Ukishabonyeza tu hapo basi utakuwa umefungua njia ya kuanza sasa kuchukua mkopo hapa. Sasa baada ya hapo ya kubonyeza hapo utakwenda moja kwa moja sasa kwenye hatua nyingine inayofuata. Lakini pia kama kodi hujazikalili, hapo chini ya description, hapo kwenye description nimekuwekea hiyo kodi, lakini pia nimekuwekea na link ya kwenda moja kwa moja kwenye hii application na uidownload. Yani ukishagusa tu pale kwenye hiyo link hapo chini unaidownload, ama la utafuata process zangu za mwanzo. Sasa ukishamaliza kufanya kitu hicho utarudi nyuma kabisa. Nyuma utakuja tena utascroll, utafanya hivi. Ukishafanya hivyo basi utakuwa sasa unaweza kukopa kiasi fulani mara baada ya kuwa umejiunga na hizo kodi ambazo nimekutumia hapo. Kumbuka kodi kwamba ni 7MUSOSYS. Kwa hiyo sasa utakwenda kwenye sehemu ambayo umeandika mikopo, lakini mara baada ya kuweka hizo kodi. Tap. Ukishabonyeza hapo kwenye mikopo utakutana na mikopo ambayo itakuwa kwako inafanya kazi vizuri. Mfano kama mimi kwangu anasema kwamba chagua huduma ya mkopo, kuna Nivushe Plus lakini pia kuna Boostisha. Sasa nitaanza kwenye Nivushe Plus. Hapa tunapata pesa bila gharama, lakini pesa kwa yani bila wadhamini, bila vitu vingi sana. Sasa hapa katika Nivushe Plus wanasema kwamba kiasi unachodaiwa ni 16,000. Inamaanisha kwamba nimeshakopa 16,000 na hapa nilikopa bila mdhamini. Kwa hiyo sasa hapa unakopaje pesa? Ni kwamba kutokana tu na wewe mwenyewe unavyotumia line, lakini pia kama umeweka kodi zile kikamilifu watakufungulia hapa kwa sababu watajua unatumia masuala yako ya M-Pesa. Kwa unavyoenda unajiwekeza, kuna baadhi ya watu watafanikisha, na tafadhali naomba kwamba ukishafanikisha rudi kwenye comment, toa comment ili watu wajue kwamba kitu hichi ni kweli. Hapa kwenye Nivushe Plus mimi nimekopa shilingi 16,000, lakini kuna watu wanakopa mpaka milioni, mpaka 500,000, mpaka kushuka, yani wanakopa kuanzia 50,000, 100,000, 500,000, milioni 1, milioni 2, ila ni kutokana na miamala yao. Kwa hiyo sasa hapa kiasi ninachodaiwa mimi ni 16,000, namaanisha kwamba nilikopa 15,000, lakini riba ikawa inaenda inapanda. Naona yani na riba ni ndogo sana. Lakini pia mkopo mwingine unaofuata unabonyeza pale pale kwenye mkopo. Mkopo huo unaitwa Boostisha. Hii Boostisha kama huna pesa utajiongezea pesa, lakini pia unaweza kuzitoa hizi pesa ambazo zipo hapa katika Boostisha. Katika Boostisha bwana, kiwango cha Boostisha ambacho naweza nikakifanya jumla ni takriban 10,000, ila kwa sasa ninayo takriban 8,000, ambayo hii 8,000, yes, ambayo hii 8,000 naweza nikaenda kwa wakala nikaitoa muda wowote ambao nataka mimi. Kwa hiyo hapo nikisha itoa hii 8,000, yani nikisha boostisha malipo yangu, yani ni kwamba kama vile nafanya muamala fulani kwamba kutoa pesa lakini sina salio, alafu zeni na boostisha moja kwa moja. Yani hii inaenda kwenye kuboostisha moja kwa moja, huwezi kuitoa hapa kama pesa, ila yani unaiongezea kwenye muamala wako. Mfano ulikuwa una 100 alafu unataka kutoa 10,000 na hapa kiwango chako ni 10,000, kwa hiyo unakuwa una uwezo wa kutoa 10,000 kwa kupitia boostisha, yani unakuwa umekopeshwa kiurahisi hivyo. Hii ni kwa wale ambao wanatumia Mixx by Yas ama Tigo zamani, sawa. Kwa hiyo sasa kiwango changu ndo kama hichi hapo. Kwa hiyo sasa naweza nikaenda kwa wakala nikatoa. Mfano sasa Nataka nimtumie mtu pesa, si ndio? Ukiangalia hapa kwenye Mixx by Yas yangu, angalia hapa Mixx by Yas yangu hapa, nione kiasi cha fedha, kiasi cha fedha nacho shilingi ngapi? 0, umeona? Lakini sasa naweza nikamtumia mtu pesa mpaka 7,000, 5,000, 8,000 kwa sababu ninayo tayari hicho kiasi kwenye Bustisha yangu. Umeona? Lakini pia naweza nikatoa, ngoja niweke hapa chap chap. Umeona hapa naweka kiasi, kumbuka kule kwamba kiasi changu ni shilingi 0, lakini hapa naweka 5,000 hapa. Baada ya kuweka 5,000 nasemaje? Salio lako halitoshi kukamilisha muamala huu. Kopa shilingi 5,179 kutoka Bustisha kukamilisha muamala, ingiza namba ya siri kuendelea. Kwa hiyo ukishaingiza tu namba ya siri hapo unakuwa umekopa mkopo kutoka Bustisha.
Okay. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kupata pesa kupitia Bustisha, lakini pia kupitia Nivushe Plus. Mtandao kumbuka ni Mixx by Yas ya zamani Tigo. Ukifika hapo hakikisha unajiunga na kodi zile nilizokupa ili kuonekana kwamba unatumia M-Pesa vizuri zaidi, lakini pia ili kupata mkopo, na hakikisha kwamba unafanya miamala mingi ili kupata mkopo mkubwa zaidi. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengi wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Asante sana hadi kufika hapa. Hakikisha una subscribe kama ni mgeni, lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha pia una subscribe. Pia hakikisha unadondosha comment hapo chini, kuna comment, lakini pia una like hii video, alafu zeni una share na wengine waione. Then ukishafanya hivyo utakuwa umetusupport sana, lakini pia utakuwa umetisha ile mbaya. Mimi nikutakie utazamaji mwema wa video za hapa YouTube, ama nikutakie siku njema. Bye.